Mi nataka justice kwa mtoto wangu juu sikuwa nafikiria angefanyiwa kitu kama hiyo. Then nilikuwa nimetrust huyo mama wa daycare, nimempeleka kutoka akiwa 6 months na sahii ndo nimerealize alikuwa anafanyiwa kitu kama hiyo. So sahii nataka justice kwa mtoto wangu juu nikimchange diaper huwa analia, anasikia hiyo uchungu, ako na hiyo uchungu. Hadi time nilimpeleka hosi alilia sana, alikuwa na uchungu sana, hadi ako na uchungu, anakaa akilialia. Mi nataka tu justice. Huyo ni mtoto mdogo sana na hadi sahii nikikaa na yeye nasikia tu vibaya. Results zilisema ako positive, yani amekuwa akitumiwa for nikaa amekuwa akitumiwa for long. Huyo mtoto amekuwa huko kutoka akiwa 6 months, sasa ako 1 year 8 months, na ni kama amekuwa akimtumia hivyo. Juu hadi sometimes nikienda huko daycare ananiambia ai, ati huyu mtoto wako anapendwa na vijana, ati vijana wanashinda wakicheza na yeye, sijui wakimshikashika. But singefikiria kitu kama hiyo, singefikiria ingekuja itokee kitu kama hiyo, ati yani anatumia mtoto wangu kuchukua hizo video.
Sasa simu kupotea, sasa sijui nani aliokota. Anakuja kusema tunachukua watoto wao video. Sasa nawauliza hizo video ziko wapi? Mimi vitu zenye naona hata sijui. Juu simu ilipotea na haikuwaga na password. Nawezaje jua ni nani alichukuaga hiyo simu?
Haya, vaa jacket. Vaa jacket. Vaa viatu, vaa longi.
Hawa watu wote tuongee pale nje, pale chini. DMK ako wapi?
Niko hapa. Okay, sawa, sawa.
Twendeni pale nyuma kidogo. Twendeni pale nyuma kidogo. Mwenye anahusika yoyote.
Hii ni lodging ama ni nyumba?
Hii ni nyumba, ni daycare.
Oh, ni daycare.
Mm.
Haya, songa songa. Kama huna kazi hapa, songa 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 tafadhali.
Kama huna kazi sasa enda wewe hapa.
Sasa songa. Songa songa.
Songa, oh, unavaa viatu.
Mama mwenyewe wapi?
Ndio hapa ndani inatoka.
Watoto ni wa nani? Watoto ni wa nani?
Twendeni chini.
Harakisha harakisha harakisha. Songa.
Sawa sawa.
Njoo hapa.